Kutoka Ilala jijini Dar es Salaam na kupeleka moja kwa moja mpaka Orania nchini Afrika ya Kusini, mji pekee ambao ili uweze kuwa mkazi wa mji huo ni lazima uwe na ngozi nyeupe, yani uwe mzungu. Ni mji pekee Afrika ya Kusini ambayo hauna mchanganyiko wa rangi mbalimbali, bali watu wanaoishi katika mji huu ni wazungu watupu ambao wanafuata mila na desturi za mkaburu, yani mila na desturi za enzi zile za ubaguzi wa rangi. Mji huu ambao upo Cape ya Kaskazini, yani Northern Cape, unaendelea kwa kasi ya asilimia 10 kila mwaka, kitendo ambacho kinavutia wazungu wengi kuhamia katika mji huo. Tangu ulivyoanzishwa ulianza na watu 1000 na mpaka sasa hivi kuna zaidi ya familia 400 zinaishi katika mji huo. Je, nini kinawavutia zaidi watu hawa? Mpenzi mtazamaji, naitwa Teacher Msauzi na kuomba usahau kusubscribe na kushare video hii na wenzako. Karibu katika Teacher Msauzi leo hii. Watu wengi katika mji huu ambao asilimia kubwa ni Wakristo wanasema kwamba wanaamini kwamba wana haki ya kuweza kuutunza utamaduni wao, hivyo kuchanganyika wao na watu wengine kunaweza kuharibu taswira ya jamii yao na kuharibu tamaduni yao ambayo wenyewe wapo radhi kuienzi kwa kila hali na mali. Mpenzi mtazamaji, watu hawa wanasema ya kwamba hata Biblia inasema kwamba kuchanganyika kwa watu weusi na weupe haifai.
In die Bybel staan, swart mense moet by die swart mense bly en wit mense moet by die wit mense bly. Jy kan nie saam met 'n volk saam met mekaar bykom nie. Ek het nie swart vriende nie.
Wakazi wa mji huu wamesema kwamba mji wao ni mzuri kwa sababu wanalala milango wazi na hakuna wizi ama uhalifu wa aina yote unaotokea katika mji huo. Na ukizingatia kwamba asilimia kubwa ya vijana wao wengi wamepitia mafunzo ya kijeshi ambayo yanatolewa katika sehemu mbalimbali hapa Afrika Kusini. Mpenzi mtazamaji, watu hao wamejiandaa kwa ajili ya vita. Endapo itatokea kwamba mtu anataka kuvamia eneo lao, basi ataambulia kipigo cha mbwa koko, yani watapata tabu sana. Mji huu sio tu kwamba una sheria zake na tamaduni zake, bali pia una bendera yake ambayo inatambulika na watu wake, una pesa yake na pia una mtaala wake wa elimu. Yani wanafunzi katika shule wanazosoma, mpenzi mtazamaji, wanatumia mitaala miwili, mtaala ambao unatumika Afrika ya Kusini nzima na mtaala ambao ni wa kwao peke yao. Na katika mtaala huo wanaotumia wao peke yao, hakuna sehemu hata moja ambayo Mandela ametajwa. Kwa sababu gani? Wanadai kwamba Mandela sio sehemu ya historia yao. Kitendo hichi kinawauzi sana EFF ambao katika uchaguzi uliopita waliahidi kwamba endapo atachukua jimbo hilo la Northern Cape, basi mji huu utafutwa katika ramani, yani kwamba hawataruhusu kuwe na mamlaka ndani ya mamlaka. Mji kuwa na pesa yake, bendera yake, mtaala wake na pia kuwa na kiongozi wake ambaye ni kama rais. Je, ni nini kinachofuata baada ya hapo? Mpenzi mtazamaji, wakazi wa mji huu tageti yao kubwa kabisa ni kuwa na nchi yao binafsi ambayo hawatakuwa na mwingiliano na watu weusi. Yani wanataka wawe na nchi ambayo mzungu atakuwa ndio mtawala wa kila kitu, kwa sababu wanaamini kwamba mzungu yupo juu ya kila mtu. Kwa mtazamo huo, mpenzi mtazamaji, wameendelea kuwavutia watu wengi ambao wanatiririka kuhamia katika mji huo kwa ajili ya kutafuta maisha, kuanza maisha upya wakiwa wao kwa wao, yani wazungu peke yao na watu weusi peke yao, na hakuna anayetamani kurudi katika sehemu ambayo wanachanganyika watu weusi na wazungu. Na ili kulinda utamaduni wao huo, wamekuwa wakiwatuma vijana wao mbalimbali katika boot camp, yani sehemu mbalimbali ambazo wanapewa mafunzo ya kijeshi kwa ajili ya kuilinda himaya yao hiyo. Na wamesema kwamba wapo tayari kuilinda himaya hiyo kwa nguvu zao zote na kwa mali zao zote. Kufanikiwa kwa mji huu kumetoa mianya kwa miji mingine kuweza kuibuka kama Eureka inayotokea kwa Western Cape pamoja na The Eden Project ambayo ipo karibuni kuanza hivi karibuni, na kwamba wamesema katika miji hiyo watahitajika watu weupe tu kuishi katika miji hiyo. The Eden Project itafanyika Western Cape na Eureka ambayo sasa ishaanza ipo pia Western Cape. Mpenzi mtazamaji, je, wewe unaona ni sahihi kwa hawa jamaa kujitenga na kuwa na taifa lao wenyewe? Na je, wataweza kujitenga katika nchi ambayo imezungukwa na watu weusi? Nini maoni yako mpenzi mtazamaji? Je, wewe Mtanzania ambaye uko huko Tanzania, uko tayari kwenda kuishi katika mji huu wa watu weupe? Kama itawezekana. Lakini ukifika huko mpenzi mtazamaji, usidhani kwamba utapata kazi hata ya kuzibua choo, kwa maana kazi zao wanafanya wenyewe na hakuna mtu kutoka nje ambaye anaweza kupata kazi katika mji huo. Na mpenzi mtazamaji, Na kuomba usisahau kusubscribe na kushare video hii, na pia uache comment yako hapo chini na pia like. Mimi si mwingine ni Teacher Msauzi. Karibu sana South Africa, na kama unahitaji mawasiliano yangu mimi, tafadhali andika comment yako hapo chini na mimi nitakujibu. Asante sana, kwa heri, na usisahau kuangalia video zinazofuata mpenzi mtazamaji, ambapo katika video inayofuata tutaangalia ni sehemu ya pili ya nini cha kufanya endapo unahitaji kuja Afrika ya Kusini. Je, kodi za nyumba ni bei gani? Je, utafikia mji gani? Asante na kwa heri.